Nimalizie ndugu zangu kwa kutoa pongezi nyingi, pongezi nyingi kwa kazi niliyoifanya leo ya kutoa fedha kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu bilioni 1.3, na hii nimeambiwa ni robo moja ya mwaka. Ina maana fedha nyingine zaidi zitakwenda kutoka kwa vijana, walemavu na wanawake. Kabla kutoa fedha zile, nilipita kwenye mabanda ya maonyesho, nikaona kazi nzuri inayofanywa na watu hao. Nimemkuta mlemavu na kiti chake na mashine zake, yeye kazi yake mambo ya PA na kupigisha muziki, anatengeneza maisha, maisha yanakwenda. Nimekuta vijana wana programu nzuri, kina mama wana viwanda vya kuzalisha vitu vizuri. Hili ndilo nililokuwa nasema. Fedha hii zamani madiwani walikuwa wanaitumia kama fedha yao ya kisiasa kujijenga kwa wananchi, lakini sasa hapa Arusha inatumika vyema kuleta maendeleo, kuleta ajira kwa makundi tuliyoyasema. Sishangai kwa sababu miaka kama 4 nyuma nilikwenda Tabora, maeneo ya Urambo kule na Kaliua, nikamkuta ndugu yangu Pima yuko pale na akanionyesha vikundi vinafanya kazi kama kazi aliyoifanya Arusha. Pima, hongera sana. Tunataka wakurugenzi wote wafanye hivyo, toa kwa vikundi vichache, lakini fedha nyingi ambayo itawafanya watu wawe na mradi mkubwa, wajiajiri na waajiri wenzao. Hili ndilo tunalolitaka. Kwa hiyo nawapongeza sana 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 Arusha kwa mpangilio huu ambao mmeuweka. Ni imani yangu kwamba kule ulikotoka pia utawasisitiza waendelee na mpango ule ule uliouacha. Ndugu zangu vijana, vijana, mama yenu halali, kwa sababu asilimia 65 ya watu nilionao Tanzania ni nyinyi vijana, na ninajua wengi wenu hamna ajira, mmemaliza shule hamna ajira. Mama yenu silali, naangalia wapi nitanasa fedha za kuwatengenezea ajira vijana wangu. Kwa bahati nzuri tayari nimepata mdau tutakayefanya naye kazi kutengeneza chuo kikubwa sana cha TEHAMA, ambapo vijana tutawafunza kuwa wabunifu kupitia TEHAMA na muweze kujiajiri wenyewe. Hilo ni moja. Lakini la pili, mama yenu nahangaika kutafuta fedha nitakayoweza kujenga maeneo ambayo yatakuwa na huduma zote, ambayo vijana mtaweza kukaa na kufanya kazi zenu. Nahangaika natafuta hiyo fedha, na Mungu inshallah nisaidie nizipate ili nitimize hiyo ndoto yangu. Nafanya hivi nikijua vijana ndiyo injini ya maendeleo na ndiyo uhai wa taifa. Lakini pamoja na hayo, vijana wangu, kwa wale wasomi, kila mwaka tunaongeza fedha za elimu ya juu ili vijana wetu wale wote wanaotoka na sifa waende elimu ya juu. Lakini si hayo, tunaongeza idadi ya vyuo vya VETA ndani ya Tanzania ili vijana wetu wakasome, wakitoka wakute maeneo tumeyajenga waweze kukaa na kujiajiri. Kwa vijana, mjue kwamba mama yenu halali. Mimi na wasaidizi wangu kina Umi na kina Aweso hapa tunahangaika tuwafanyie kitu gani ili mfanye kazi zenu, mtulie, muweze kupata mikate yenu ya kila siku. Kwa vijana, mjue kwamba mama yuko na nyinyi. Vijana oye! Arusha oye! Mwisho kabisa nimalizie kwa kuwashukuru sana sana sana. Nimesema toka jana nimeingia, mapokezi ni mazuri, ukarimu ni mkubwa sana. Nimepokea zawadi kila nilipokanyaga.
Nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa, sana sana sana. Nafikiria nitawarudishia nini, lakini Mungu ataniwezesha nipate cha kuwarudishia. Ndugu zangu, nawashukuru sana wana Arusha, lakini nashukuru zaidi kwa zawadi ya mwanangu yule aliyepanda hapa, Ali nani? Ali Banana. Yuko wapi? Yuko asimame. Yuko wapi? Nashukuru sana kwa zawadi hii leo niliyopata Arusha. Niwaahidi wana Arusha nitamtumia yale yote aliyokuwa akiyapigia kelele akiwa kule, namrudishia yafanyie kazi sasa. Kwa hiyo nashukuru sana, karibu karibu tujenge taifa kwa pamoja. Asante sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana, na nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki wana